I let you want. I will love you when the pot is empty. I will love you when you're not so.
Usiku wa tarehe 1 mwezi Machi mwaka 2024 ulikuwa tofauti kabisa na tarehe zingine.
Yes.
Ujumbe wako kwa mtu ambaye hajaweza kuhudhuria shughuli hii usiku wa leo?
Umepitwa. Umepitwa na wengi because in a very beautiful serene, it's very hot, yes, but it's also calm at the same time. We're trying to make everything calm. Yeah.
Hii ni kutokana na hafla iliyopata umaarufu inayofahamika kama Karaoke Fashion Fusion iliyofanyika katika mgahawa wa German Bratwurst chini ya maandalizi ya Miss Boom aliyezamia pakubwa ya safari ya kuweka vipaji vya Diani katika ramani tofauti.
Ningesema tu shukran kwa mtu kama Miss Boom na German Bratwurst kwa kutupea platform kama hii. Juu tukawa ndo wana motivate wasi wengine kusupport craft na do. So shukran sana pia kwa wasee kaa wewe kutu like do interviews like that juu kuna wenye watatusikia through mtu kaa wewe. That's another like artist appreciation. So being here kwa hii KFF, it's a blessing.
Ndawaambia kwanza kabisa msupport artists wa mtaa.
Yes.
Ile kidogo yenye unaweza, hata kama ni kusubscribe ama kulike yenye utatumia mapeni yote. Tuinuane, tujengane si wote.
Hafla hii yenye kauli mbiu inayohimiza matumizi ya njia nyepesi katika uhifadhi wa mazingira ilishuhudia ubunifu wa kiwango cha juu zaidi kutoka kwa wanamitindo, huku wasakataji densi wakifanya matumbuizo yaliyonakshi zaidi.
Dance crew hii inaitwaje?
Yaitwa Dance Nation Africa.
Vijana wengi kule mtaani hawana kitu cha kufanya, so wanaingilia these bad things. So instead of that, we have dance here so they can join us. Yeah, ndo tukuze talanta pamoja. So nahamasisha pia wasichana kule nje. Unajua what a man can do, a woman can do. So as long as uko huko nje na uko na talanta, bring it on.
Ni katika hafla hii ambapo wito ulitolewa kwa washikadau tofauti tofauti kuwekeza pakubwa katika sanaa, kwani ina uwezo wa kuling'aisha taifa katika kiwango cha kimataifa.
Nafikiria the entertainment industry iko na a lot of art. Watu wengi wanapenda art, watu wengi wako into sports, wako into swimming, wako into weight, body and all. And then venye mnajua duniani mzima art ndio inapeleka country mbele kwa sababu ndio inaleta ile matokeo. Na venye Diani ama Kwale County ni a tourist destination, tunafaa kuinvest more on youth art. Ukwe inaweza toka hapa inaenda outside country. And pia watu wakuje huku not only for the sea but also for the art.
Hafla hii iliyojaa mahanjam kwa burudani la aina yake kutoka kwa wanamuziki mbalimbali iliwashuhudia wanamtindo wakipokea tuzo ainati, huku Georgina Ngugi akipokea tuzo ya Miss Karaoke Fashion Fusion 2024. Aidha, hafla hii pia iliweza kuwashuhudia waamuzi wakimteua Mr Karaoke Fashion Fusion 2024 pamoja na wanamitindo wengine wengi wakiwemo Marian Njoroge, Jabari Muungwana na Mike Oriaso. Kulingana na Miss Boom, tamasha ya Karaoke Fashion Fusion inatarajiwa kuendelea zaidi ili kuipa Diani sura mpya kisanaa na kuwapa hadhi wasanii wa vitengo tofauti tofauti.
Naam, so dakta mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyokuwa katika maeneo haya ambayo tumeweza kukufahamisha hapo awali yaliyopo katika kaunti ya Kwale, na inasemekana kuwa hii ni safari ambayo sio mwisho na sio mwanzo tu, bali itakuwa inaendelea zaidi na zaidi na zaidi. Tuite mwanzo kwa sababu zinatarajiwa kuja nyingi ambazo zitakuwa zinafanyika maeneo haya. Nikiripotia Talanta Mwanza Media katika kipindi cha Talanta na Sanaa, jina langu ni Andalla Francis Dennis.